Mungu wa neema, Mungu wa baraka, Mungu wa kweli, watoto hawa ni ishara takatifu kwako juu ya binti huyu na mwanamke huyu kwa moyo alionao. Bila shaka ametaka kiunganishi baina yake na wewe Mungu. Watoto hawa wakawe kiunganishi baina yake na wewe. Anaomba yeye kwa moyo wake watoto hawa wapate roho hii nilionayo na roho alionayo mke wangu. E Mungu, hii roho unayo wewe, anayoitamani ni bora. Hii tulionayo sisi ya kwako ni bora kuliko tulionayo. Anapitia kwetu tu. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, naweka mkono wangu wa neema na baraka, watoto hawa wakakue sawa na uhitaji alionao mama yao, wakakue sawa na moyo alionao, kawalinde, kawaongoze katika mapito, katika malezi, wazazi wao, watoto hawa, e Mungu wa rehema, wazazi wao ukawafunike, watoto hawa ukawafunike, kile kilicho kwenye moyo wake kikawe ndani ya watoto hawa, kile anachotamani kwenye mioyo yetu, mimi na mke wangu, e Mungu uliye kweli, ikawe ni hatua ya kwanza na ya chini katika hatua ile ya milele ambayo ulikusudia kuwa juu ya mwanadamu, ikawe maradufu, ikawe zaidi ya mara 100 ya ile roho na ile nguvu na ile baraka. Alilia akiwa gereza, nikiwa gerezani, alilia akisema, e Mungu, nitazame mimi, muokoe mjoli wako. Hatimaye katika siku nilizo salama nimemwona na nimewaona watoto waliokuwa wameleta habari njema. Nilipokuwa gerezani, walikuwa umewaweka tumboni mwa mama yao, wametokea, nimetokea. E Mungu wa rehema, nakushukuru katika jina la Yesu. Naweka watoto, namweka mzazi na wazazi kwa ujumla mikononi mwako, kwa damu na kwa jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Nimesahau na jina lako Debora. Jina Debora. Ili Debora, yaani naamini kabisa. Sasa wenda kubadilishia. Huyo akisuasua kwa sababu ya mume wake na imani yake, nitakubadilishia jina, lakini uendelee mbele kidogo. Yaenda kubadilishia jina. Huyo akisuasua nitakupa wewe uwe Debora. Lakini Debora ni jina ambalo ningetaka lisipotee bure. Lisipotee bure kabisa. Jina hili, jina lako lisipotee bure. Nakumbuka siku ya kwanza umekuja, nakumbuka siku nafundisha somo la Debora, ndio siku likuwepo pia. Lisipotee hilo jina. Na leo unakuja nafundisha somo hili, Mungu asipookoa kupitia wewe, yani wewe inawezekana hautafika mwisho wa imani. Sasa linaelekana sana somo la Debora, ambaye wanaume walisema, wewe Debora usipokwenda na sisi, hata sisi hatuendi. Nataka mwanaume mmoja, wanaume kadhaa, wazazi, jamii iseme, tusipoenda na wewe Adonai hatuendi. Tusipoenda na wewe Tuma hatutaenda. Tusipoenda na wewe Mary hatutaenda. Mungu na apande jambo hili kwa wote mliojaliwa kuja hapa leo katika jina la Yesu, sema amen. Lakini pia baraka.